أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, na kuamkieni kwa taadhima na hishma na mapenzi makubwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika hadithi yetu ya asubuhi ya leo iliyobarikiwa na Allah, hadithi ambayo inatuelekeza mimi na wewe ndugu yangu mpendwa msikilizaji kuwa katika wanaolingania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaolingania kuwaleta watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul nadhara Allahu imra'an sami'a minna shay'a faballaghahu kama sami'a farubba muballighin aw'a min sami'. Allah amneemeshe mtu aliyesikia kitu kutoka kwetu naye akakifikisha kama alivyokisikia, huenda anayefikishia akawa mwenye kufahamu zaidi kuliko aliyesikia. Na bila shaka ndugu zangu Waislam, umma wetu ni umma wa da'wa, umma ambao umebeba kazi za mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na lipatikane kundi au uweko katika kutoka kwenu umma unaolingania katika ya kheri, wanaamrisha mema na wanakataza maovu, na hao ndio waliofaulu. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, Muislamu anajitahidi sana kuelimika kwa yale yenye manufaa na anaepukana kabisa kutaka kujua yasiyokuwa na manufaa katika dini na dunia na akhira yake. Ndio maana katika dua nzuri ambayo Muislamu unatakiwa uhifadhi na uisome daima katika sala zako, hasa ukiwa talibu ilmi, ni mwanafunzi ambaye unajitahidi kutafuta elimu ya sheria, na ni dua ambayo inasema Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa'allimni ma yanfa'uni wazidni ilma. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa'allimni ma yanfa'uni wazidni ilma. Manake ndugu zangu Waislamu, ewe Allah, ninufaishe kwa unayonifunza na nielimishe atakayokuwa na manufaa nami na nizidishe elimu. Katika dua hii unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala uelimike kwa yale ambayo yenye manufaa yatakayokunufaisha tena ukanufaisha wenzako, kwa sababu lazima baada ya kuyajua uyafikishe angalau kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa jamii yako ya karibu au kwa mtaa unaoishi, kwa sababu ili watu waelekee.